Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini wananchi wa Isangu waliendelea kunitetea kwa dhamana, ikaonyesha nimenunua mali yangu halali, lakini na penyewe hajisikii kunipa mji wangu mbele ya mkuu wa wilaya huko Isangu baba, kata ya Sanga.
Mji uko wapi? Mkuu wa wilaya yuko wapi? Mkuu wa wilaya njoo hapa.
Asante baba yangu, asante baba yangu, asante baba yangu, asante baba, asante baba yangu.
Mkuu wa wilaya, unaifahamu ishu ya huyu mama?
Naifahamu Mheshimiwa Rais.
Hebu ielezee ikoje?
Huyu mama alileta malalamiko kwangu kwamba alinunua kiwanja kwa mtu lakini hawakuwasiliana na maandishi yoyote. Kwa hiyo akawa amejenga. Baadaye yule bwana akasema kwamba bwana, wewe ni mpangaji kwenye nyumba ambayo alijenga mwenyewe. Lakini kwa juhudi tulizozifanya tukamwita yule bwana akamrudishia ile nyumba. Na
Ati mama umerudishiwa ile nyumba?
Sijarudishiwa eneo langu bado liko vile vile baba, sijarudishiwa. Nimerudi kwake kulia, nimeenda hadi kwa baba hapa kulia eneo langu nalilia, bado nalia baba. Nimefika hadi kwa mkuu wa mkoa nije mbele ya kulia.
Haya, anasema hajarudishiwa. Hebu sema DC.
Mheshimiwa Rais, nyumba amerudishiwa. Na mara mwisho nikasema ili sasa upate mkataba, nikamwagiza afisa tarafa na viongozi wa mtaa unaohusika, wakaenda wakaonyeshana mipaka na mkataba huku na nakala tunayo, na yeye mwenyewe amesaini, kwa sababu mwanzoni alikuwa hana document yoyote. Kwa hiyo baada ya kurudishiwa nyumba tukasema asikae hivyo hivyo bila document sasa. Kwa hiyo nyumba alikuwa amerudishiwa.
Sasa nisikilize. Hebu nipe namba yako mama.
0765
Hebu andika namba ya huyu. Nitafuatilia mwenyewe.
765 65 74 66 13.
07 74 66 13.
Ndiyo baba.
Sawa. Wewe tulia mama, wala usiwe na wasiwasi.
Asante baba yangu.
Ameshazungumza DC kwamba nyumba umerudishiwa.
Sawa. Ndiyo.
Na nyumba iko wapi?
Iko Isangu.
Isangu ndio wapi?
Iko Isangu baba.
Ni jirani hapo.
Ndiyo. Ni jirani tu sana.
Haya. Umesharudishiwa, anasema DC. Kwa hiyo DC, leo kabla hujalala uende na watu wangu pamoja na mbunge wa hapa mkahakikishe documentation zote kama ile nyumba haijaondoka imerudi kwake. Munipigie photocopy zile document.
Asante baba.
We acha tu mama, acha.
Asante baba.
Unipigie photocopy zile document nizipate kabla sijaondoka kesho asubuhi.
Asante baba. Asante baba yangu. Asante baba.
Kwa sababu umezungumza we mwenyewe DC kwamba amesharudishiwa, si ndio?
Asante. Asante baba. Asante baba. Asante baba.
Sasa nataka nizione hizo document ambazo zinaonyesha amerudishiwa.
Asante baba.
Mzipige photocopy.
Asante baba.
Umenielewa?
Asante baba.
Nisipoziona zile nitapita mimi pale pale kesho asubuhi kwenye hiyo nyumba ili nifanye kazi mimi mwenyewe.
Asante baba. Asante baba. Asante baba. Asante baba yangu.
Ninajua DC hujanidanganya. Sasa kahakikishe hizo document huyu mama amezipata.
Asante baba.
Alafu jeshi la polisi, wizara zinazohusika, muhakikishe mnalinda usalama wa huyu mama.
Asante baba.
Mama wewe tulia, namba yako ninayo hapa.
Asante baba. Asante baba.
Haya, Mungu akujalie.
Asante baba.
Kwa hiyo sasa hivi hata mtaji wa biashara huna.
Sina.
Una watoto wangapi?
Watano baba.
Mbona?
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha 6 au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.